Kuwa mwanafamilia wa Bdazzotv kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Habari gani mfuatiliaji wa Bdazzotv? Najua umekaa umetulia right now kupata habari ambayo imetrendi au imemake headline kwa siku hii leo, ila make sure umesubscribe ili wa kwanza kupata habari zote mpya ambazo zinakuwa zina trend na kumake headlines. Pia unaweza kutupata kupitia social media Facebook, Twitter pamoja na Instagram @Bdazzotv. Hamisa Mobetto oh, ex wa Diamondplatnamz bane, naweza kasema noma na nusu, of course, kwa sababu tunajua Diamondplatnamz hivi karibuni ameachana na mpenzi wake anafahamika kama Tanasha Donna kutoka 254, naizungumzia Kenya. Mapenzi yao yalikuwa mazuri, lakini sijui kidudu mtu gani kilichoingia mpaka kupelekea kuachana watu hao wawili kati ya Diamondplatnamz pamoja na Tanasha Donna. Tunaona Tanasha Donna anaachia video tofauti tofauti akijionyesha yupo Kenya ana enjoy maisha na furahi, lakini kimoyomoyo inasemekana kwamba eti Tanasha Donna bado anampenda Diamond, lakini Diamondplatnamz yeye hana time naye. Siku kadhaa zilizopita kulikuwa na exclusive interview moja Bdazzotv tuliipata. Tulimpata Mwijaku na alichokuwa akiongea noma of course ni kwamba Diamondplatnamz kumbe moyo wake wote upo kwa Hamisa Mobetto, na tunajua kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa anafanya harakati zake na amekuwa balozi katika kampuni nyingi sana tofauti tofauti, hivyo naye hana muda na Diamondplatnamz, lakini Diamond design kama anaumia kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Unaonaje? Hebu drop ya comment hapo chini, mimi nitapita nayo. Ila story ndo hiyo bwana. Hamisa Mobetto anazidi kumuumiza Diamondplatnamz na wamezaa mtoto mmoja. Tunaona bado Diamondplatnamz anatapatapa kwa sasa, hana mtu yoyote, yupo baada ya kumfukuza mwanamke ambaye amezaa naye anafahamika kama Tanasha Donna. Sasa mama Diamond kuna post aliachiaga kwamba wanawake wenye wanajipendekeza kwa mtoto wake Diamondplatnamz, kwamba akitembea naye kidogo anajiachia ili apate mimba. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya mama Dangote, mama mzazi wa mtu mzima Diamondplatnamz. Na Diamondplatnamz mwenyewe ametangaza kwamba kwa sasa akipata mwanamke anataka kuoa, lakini tunaona mawazo yake yanabadilika pindi tu anapozaa na huyo mwanamke yote. Kwa sasa Diamondplatnamz naweza kusema kwamba East Africa ameendelea kuichafua. Kenya tunaona tayari ashamzalisha mtu mmoja Tanasha. Uganda, Zari the Boss Lady, we huyo ndo ni moto, ni fire. Ni mwanamke ambao kapo yao ilipendeza sana na watu walielewa sana kati ya Diamondplatnamz pamoja na Zari the Boss Lady. Hivyo nao wameweza kuachana by the way, lakini ndio hivyo. Tunakuja hapa hapa nyumbani Tanzania. Mwanadada mzuri kabisa mashallah, Hamisa Mobetto. Diamondplatnamz naye ameweza kuchafua, amebakisha nchi kama mbili hivi, Rwanda pamoja na Burundi. Tusubiri, je, Diamondplatnamz ataweza kuchafua ili atimize East Africa nzima, aweke alama ya moja, alama za mtoto?
Kuwa mwanafamilia wa Bdazzotv kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Maana tunaona Kenya, Uganda na Tanzania tayari ameweza. Swali, je, na Rwanda na Burundi anaweza? Make sure umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video kama imeandikwa.